Wanawake wengi humu nchini wamehitimu katika viwango tofauti vya masomo, lakini wengi hawajafanikiwa kupata nafasi za kazi walizosomea. Hii ni kulingana na ripoti iliyotolewa na taasisi ya masuala ya kiuchumi nchini. Kulingana na ripoti hiyo, wanawake wengi wanakosa kupandishwa vyeo hata baada ya kusoma zaidi ya wanaume wengi katika maeneo ya kazi.
There is a small proportion of women that increase at the higher management, but it is not significant. It's only a shift from 23% to 29%. So still, even in the national government, where we have the public service, not public servants, not the politicians, there still we are not doing well. Women's education also increased and men's education decreased, but more men were promoted.
Only 7% of women own non-agricultural land, meaning majority of women, their ownership of land is agricultural. Agriculture is susceptible to climate change. Agriculture is seasonal. So what does that mean even in terms of women empowerment, in terms of land ownership and diversification of the use of land?